Nilichotaka kusema kwa Watanzania wenzangu, tunapaswa tujue kwamba hii Tanzania si mali ya CHADEMA wala si mali ya CCM. Hii Tanzania ni bora kuliko hata Mwalimu Nyerere. Tanzania ni bora kuliko CCM. Tanzania ni bora kuliko hata kizazi cha CCM. Kwa hiyo kila Mtanzania ajione kwamba hii Tanzania inamuhusu, na anapoonekana mtu anataka kuivuruga Tanzania kwa maslahi yake binafsi, kwa sababu sisi kama viongozi saa zingine tunaangalia muda tu wa uongozi tulioko madarakani, tunasahau miaka 100, miaka 50 ijayo. Kwa hiyo mimi niwaombe hasa wasomi, middle class.
Yeah.
Middle class wengi hamtaki kujihusisha sana na kuleta mabadiliko ya nchi.
Vurugu nyingi.
Vurugu ndio zinaleta mabadiliko. Vurugu zinaleta mabadiliko. Kunapokuwa na vurugu ndio kwenye shida ndio kunasababisha watu wafikiri. Ukiona watu mko comfortable, watu hawafikiri. Kwa hiyo kama kuna vurugu, watu wa middle class, kwa sababu wao ndio wanaona wana vigari vimepaki nje, wanaogopa vitachoma moto, wanawaachia watu wa mitaani ambao wanauza. Kwa hiyo mwisho wa siku hakuna mtu atakayekuwa salama. Mimi naomba kila mtu, we don't want spectators. Kila mtu aingie acheze huu mchezo kwamba ni wakati uliofika sasa hivi kuibadilisha Tanzania, tuibadilishe kifikra. Watu wengi mmekaa maofisini, you are happy na kompyuta zenu na vijumba vidogo vidogo mmejenga na vigari mmeweka nje, mnaogopa, lakini kama tutaruhusu akili ndogo endelee kutawala, we are not going anywhere. Kwa hiyo niwaalike watu wa middle class, watu waliosoma, hebu get on board. Let us help Tanzania. Kwa muda mrefu politician wengi wamekaa pale juu hawana uwezo wa kuongoza nchi. Hebu inuka huko, tuinuke kama masharu, tushirikiane wote kwa pamoja, alafu tuifanye Tanzania iwe bora. Kuachia watu wachache sana kudhani kwamba wanaweza kutupeleka mahali fulani siku hiyo. Kwa hiyo huo ndio mwito wangu kwa Tanzania, kwamba waone huu mchezo unatuhusu sisi sote. We don't want spectators. Wao sio watazamaji. Wasikae, oh, mngefanya hivi. No, no, no. Come. Waungane, kama wanataka kwenda CCM is fine, wakitaka kwenda CUF is fine, lakini tunataka watu wenye brain tusaidiane ili kuleta mabadiliko katika taifa letu. Tusikubali kuzalisha soft mind. Soft mind haiwezi ku reason, soft mind haiwezi ku argue, soft mind haiwezi ku criticize, soft mind haiwezi kudadisi. Lazima tuwe na sound mind ili tuangalie namna gani tunaweza tukamove hapa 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 tulipo.
Sawa. And how would you like to be remembered?
Ningependa nikumbuke kwamba nimeleta mabadiliko hata kwa mtu mmoja. Anaweza kusema I'm this because niko hivi kwa sababu Peter aliwahi kunifanyia hivi, aliwahi kusema hivi, and huyo mtu yuko kwenye mahali pazuri zaidi. Na mwalimu wangu alisema ukifika mahali ukakuta, ukifika mahali umepakuta, kama upawezi kupafanya pawe bora zaidi, upaache kama ulivyopakuta. Kwa hiyo napenda nikumbuke kwamba hili bunge hatutaliacha kama lilivyokuwa. Kuwepo kwangu bungeni pasiwe nisiwe nimepaharibu, pawe pamekuwa bora kuliko nilivyopakuta. Na mahali popote ndio falsafa yangu kwamba I hope na hapa nitakapoondoka sitaondoka nimepaacha pabaya zaidi, na mimi nitakuwa kwa namna moja au sentence moja itakuwa imemsaidia mmoja au wawili ambao watakuwa bora zaidi. That's my prayer.
Shukran sana mchungaji, nikutakie kila la heri na salamu sana kwa wakazi wa Iringa na kwa Victoria.
Asante sana.
Nimeshika Peter tu bahati mbaya.
Yeah, Peter, Simeon, Jacqueline, Jocelyn and Karen.
Mapacha, Karen, wasalimie sana.
Nashukuru sana. Asante sana.
Jamani, mpaka wiki ijayo kutoka Makutano. Shukran sana kwa timu nzima, Sebo, Musa, Shafi, bila kumsahau Given. Tukutane tena wiki ijayo kwenye Makutano.